Hatua 10 za kuishi na watu. Hatua 10 za kuishi na watu. Pastor Makerubi naponguruma na kuelekeza watu mitandaoni na kuelekeza juu ya hatua 10 za kuishi na watu. Kuna hatua 10 za kuishi na watu. Hatua 10 za kuishi na watu. Hii dunia ina utaratibu, na ndio maana nataka nikuelekeze wewe mkazi ulio katika sali hii, ulioko kule Ufaransa, Ubelgiji, mahala popote duniani, utambue wewe mkazi wa Finland, utambue wewe mkazi wa Uingereza, utambue wewe mkazi wa South Africa, mloko katika dunia hii, wakazi wa sayari hii, mtambue kuna hatua 10 za kuishi na watu. Namba uelewe, hatua 10 za kuishi na watu. Namba 1, kuongea na watu. Kuongea na watu. Kuongea na watu ina maana kusalimiana, tuheshimu watu na kuwa makini na kauli zetu. Tunaposalimiana, kujuliana hali, habari za asubuhi na kuheshimiana. Leo Afrika shikamo. Leo na kijana anampita mtu tu, anampita mzee anakushangaa hivi, huyu dogo huyu anaheshima huyu. Kuongea na watu, unaongea na watu, unasalimia. Watanzania, nashukuru kule Tanzania, ukienda Tanzania mtu hawezi kukupita bila kusalimia. Lakini pale Nairobi, hey, watu ni kupita huko mishemishe tu, bize bize tu, watu wanakimbizana tu, wanakimbizana tu. Kwa hiyo wewe ulioko katika dunia hii utambue ya kwamba unapoishi katika dunia huo unaongea na watu, wewe sio mnyama. Unatakiwa wasalimie watu, waheshimu watu, uwaambie oh morning, habari za asubuhi. Hii ni namba 1. Kwa wewe unaandika, andika hatua 10 za kuishi na watu. Namba 1, kuongea na watu. Namba 2, kutabasamu. Sio unakuwa unanuna nuna tu, yaani watu wanakuwa wamenuna tu, wamekasirika tu. Unamkasirikia nani? Watu wamenuna tu. Nashukuru kule Afrika, ukienda kule mkoa wa Njombe kule unakuta mtu anacheka tu bila sababu, afikiri kichaa. Hamna amani. Maisha ndio haya haya bwana. Kutabasamu. Usifurahi sana pindi unapopata jambo la furaha kwa kucheza au kucheka kupita kiasi. Ona kawaida. Yaani unakuwa unatabasamu, eh? Inaleta amani. Unaelewa mkazo sahihi? Kutabasamu. Namba 3, kuita majina yao. Yaani wewe kumbuka kumuita mtu jina lake la asili analolipenda. Kila mtu ana jina lake analolipenda. Yaani umwite mtu jina lake. Yaani uona na tabia ya kuita watu majina yao. Yaani unamwita mtu jina lake analolipenda. Kuna watu wanapenda majina yao ya asili. Fulani, Huseni, sijui fulani. Yaani wewe unaangalia kwa unamwita jina lake analolipenda. Urafiki. Uwe na rafiki aliye na hekima na busara. Uwe na rafiki aliye na hekima na busara, mwenye akili ya ufahamu, ili akusaidie katika mashauri. Yaani natakiwa wewe mkazo sahihi, wewe ulio katika dunia hii, wewe ambaye unakaa katika dunia hii, utambue na kufahamu ya kwamba uwe na rafiki mmoja ambaye anaweza kukusaidia wakati wa mahitaji. Kwa sababu wewe ukakaa tu bila kuwa na rafiki, hapana. Lazima uwe na rafiki. Kwa hiyo kuongea na kutenda. Heshimu muda wa kazi, uwe na ratiba ya kazi, umalize ufanye mambo mengine, na uwe na rafiki na uwe na ratiba ya mapumziko. Yaani kuongea na kutenda. Yaani usio unafanya jambo moja tu, yaani unafanya kitu kimoja tu nenda. Unatakiwa uwe ufanye na kutenda. Wewe ulio katika sayari, ulio katika dunia hii, unatakiwa ufanye jambo lako na uende ukatende nini kinachoendelea. Hey. Usipende kujisifu. Watu wanapenda kujisifu sifu tu. Yaani uwe mtu wa kiasi, usijiinue, uwe mtu wa kawaida, usiwe na mawaa, ili usionyeshe utofauti na wenzako. Yaani usipende kujisifu. Yaani mtu akishabarikiwa, akishapata kitu chake fulani, ana maneno yake yako hivi, yaani anajisifu, anaona mimi niko pole hapa. Usipende kujisifu.
Usipende kuwasoma watu tabia zao. Kuwasoma watu tabia zao. Ujue tabia ya mtu ili umchukulie katika mambo yote. Kila mtu ana kipawa chake na tabia zake anazozipenda. Unatakiwa umsome mtu bwana. Unatakiwa umsome mtu, ujue tabia yake, ujue tabia ya huyo mtu, kwa sababu kila binadamu ana kitu anachokipenda yeye. Kufikiria na kutoa shukrani. Namba 8. Sema asante kwa msaada utakaosaidiwa ili kumtia moyo kwa aliyekusaidia. Kufikiria na kutoa shukrani. Yaani wewe ukisaidiwa kitu sema asante. Leo watu wengi hawasemi asante. Unatakiwa ufikirie, utie akili, ufikirie, Ufikirie alafu useme asante. Asante. Wewe ulioko Ujerumani, Uingereza, Kanada, Muhindi, Mchina, Mwafrika, Waarabu, Wahindi, watu wote katika dunia hii, unaposaidiwa utoe shukrani. Hata kwa Mungu watu wanatoa masadaka, kuna vya bure. Hata Mungu unampa sadaka unasema asante. Kujitolea, msaidie, yani kujitolea, msaidie mwenzako anapokuwa na matatizo katika kumwezesha ili upate kubarikiwa kwa kupewa neema ya Mungu. Ujitolee, volunteer. Yeye unatakiwa ujitolee, unakwenda kujitolea, Kujitolea. Kwa hiyo hizi ndizo hatua 10. Hizi ndizo hatua 10. Hizi ndizo hatua 10 za kuishi na watu. Kwa wewe unayeandika sasa, kwa wewe ambaye unayerekodi sasa, kwa wewe ambaye unataka kujua habari hii ya kufahamu juu ya habari hii, ujue kwamba unatakiwa kufahamu kuishi na watu. Watu unakwenda kuelekeza vitu hivi, unakwenda kuelekeza vitu hivi, sio kama unaelekeza tu. Hapana. Unatakiwa ujue hatua 10 za kuishi na watu. Haya, andika, andika mahala popote ulipo. Wewe mkazi ulioko kule Afghanistan, lama vita babalao huko na huko, watu wanauana tu huko, Trump anawakimbiza tu watu wanakimbizana tu, wanakufa kufa tu huko. Hey, kuna hatua hizo 10. Leo Pastor Makerubi na ubiri katika dunia hii na endelea kuhubiri. Hizo ndizo hatua 10 za kuishi na watu ambayo unaandika. Kuna hatua 10 za kuishi na watu. Namba 1, kuongea na watu. Kuongea na watu. Andika kuongea na watu, kutabasamu, kuita majina yao, urafiki, kuongea na kutenda. Usipende kujisifu, kuwasoma watu tabia zao, kufikiria na kutoa shukrani. Usikilize maoni ya wengine, kujitolea. Sio ndio namba 10. Basi hizo ndizo hatua 10 za kuishi na watu. Naomba muwe makini, naomba iko sawa na piga makofi finya. Sasa nitakuelekeza pia kanuni na sheria 8 bora za afya ya mwanadamu. Naomba upime kitu. Nimekupa nusu. Kanuni, andika, andika, andika sasa. Wewe uliona ulioko Nairobi, wewe ulioko Canada, wewe ulioko Afrika, wewe ulioko Uingereza, andika. Kuna kanuni 8 za kanuni 8 bora za afya za mwanadamu. Namba 1, lishe bora. Namba 2, mazoezi ya viungo. Namba 3, maji safi. Namba 4, mwanga wa jua. Namba 5, kuwa na kiasi. Namba 6, hewa safi. Namba 7, pumziko, mapumziko. Namba 8, imani katika uwezo wa Mungu. Lishe bora.
Lishe bora, ukisikia lishe bora ni vyakula vya asili, mboga za majani na matunda, ni chakula na ni dawa. Mboga za asili ni dawa. Manania, mamchicha, maspinachi, eh? Wewe mlio katika dunia ufahamu mboga za asili ni dawa. Mboga za asili ni dawa kama ulikuwa hujui. Eh? Wewe ulio katika dunia hii utambue kwamba mboga za asili ni dawa. Mboga za asili ni dawa. Ndio maana unaambiwa maspinachi, mamboga mboga hayo, mavyakula hayo ni dawa. Mboga za asili ni dawa. Kwa hiyo utambue mambo hayo ambayo umeelezwa kwamba lishe bora, mboga za asili, mamboga mboga hayo, mazoezi ya viungo. Kazi mazoezi ya viungo ni kazi ya kutoa jasho. Mungu ni tajiri. Mtu wa kwanza Adam alimpa kazi ya kulima na ya kulima. Mwili uliumbwa kwa kazi, sio kuendekeza kukaa tu. Mtu wa kwanza Adam, mazoezi nini na nini, kwenda kulima, unaenda kulima lima nini, na ndio maana watu watakiwa walime, na ndio maana Adam akaambiwa watu waende kulima. Mazoezi ya viungo, watu walime. Maji safi, maji safi ni ya kuchemsha, ni ya kuchemsha. Hayo ndiyo hayana makemiko ya kansa. Maji safi. Namba tatu, maji safi. Ukiambia maji safi ni maji ya chemuchemu. Hata nafikiri maji safi ni yale maji ya madukani, eh? Yale sio kwamba umeambiwa ndio maji safi bwana. Maji safi ni ya chemchemi, eh? Hayo ndio yanaitwa maji safi, eh? Maji ambayo yanakupa protini, eh? Maji safi hayo, maji ya machemchemi, eh? Kwa hiyo maji safi sio yale maji ya madukani, hapana, ni maji ya chemchemi. Hiyo ndiyo namba tatu. Kwa hiyo nimekueleza masaa haya tokea namba 1 pale, nimekuelekeza toka namba 1 mpaka namba 3. Namba 4, mwanga wa jua. Mwanga wa jua, he. Mwanga wa jua huo, he. Mwanga wa jua huimarisha misuli, mifupa. Mwanga wa jua unaimarisha mifupa, mifupa hiyo mifupa, eh? Mwanga wa jua unaimarisha mifupa. Mifupa, mwanga wa jua jamani, wakazi wa sayari. Mwanga wa jua huimarisha mifupa, misuli na kukua kwa mwanadamu, kustawisha mwili kuwa imara. Tunategemea mwanga wa jua. Usipopata mwanga wa jua haukui na ustawi. Ndivyo ilivyokuwa kwa mwanadamu. Hali kadhalika na mwanadamu hutoa, yani ukiangalia mwanga wa jua unakuza mimea. Hey, mwanga wa jua huu, mimea inakuwa kwa mwanga wa jua. Yaani ile mimea yote inakuwa kwa mwanga wa jua bwana. Yaani mwanga wa jua, ukisikia mwanga wa jua, mimea unapoipanda ile mimea lazima kuwe na mwanga wa jua. Mwanga wa jua ni muhimu sana. Mwanga wa jua huimarisha misuli. Wale wazee walioko kule mavijijini nini wanakuwa imara ngangali. Mwanga wa jua, kuwa na kiasi. Yaani wewe usiwe bize bize tu, watu wako bize bize. Ona leo hata watu kusikiliza neno la Mungu hawataki, wako bize na kazi zao, kikili kikili kikili, panda shuka, panda shuka. Uwe na kiasi, eh? Ndio maana hata Mungu mwenyewe akaweka siku za kufanya kazi.
Na siku za kwenda kumwabudu. Leo hata Waislamu wenyewe wana saa za kufanya kazi, wana saa za kwenda kumwabudu Mungu. Sasa wewe hutaki, yaani wewe uko busy tu, uko busy tu, uko busy tu, wapi na wapi, eh? Sio hivyo bwana, sio hivyo. Kwa hiyo unatakiwa ufuate maelekezo ambayo yanayofaa. Nimekuelekeza kanuni hizo 8 bora